Mchora ramani za ushindi ndani ya kikosi cha Simba, Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu wa timu hiyo, amekuwa na zali la ushindi kutokana na mwendo anaokwenda nao katika kikosi hicho ambacho kinaongoza ligi namba 4 kwa ubora Afrika. Simba ndani ya msimu wa 2024-25 kwenye ligi baada ya kucheza mechi 15 imekusanya jumla ya pointi 40 ikiwa namba 1, huku safu ya ushambuliaji ikifunga jumla ya mabao 31 ikiwa ni namba 2 kwa timu zenye mabao mengi Bongo. Ukuta wa Simba inayoongozwa na Fadlu ambaye kiongozi katika safu ya ulinzi ni Che Malone ni namba 1 kwa timu ambazo zimefungwa mabao machache ambayo ni 5. Yote hayo alitunguliwa Musa Kamara ambaye ni kipa namba 1 wa Simba akiwa kinara kwa makipa wenye hati safi, yani clean sheet, akiwa hajafungwa kwenye mechi 12. Ndani ya dakika 1350 ambazo ni mechi 15, Simba safu yake ya ushambuliaji imekuwa na wastani wa kuwa kwenye hatari kila baada ya dakika 43, huku ikiruhusu kufungwa kila baada ya dakika 270. Kwenye mechi 15 ambazo imecheza Simba, ni mechi moja ilipoteza, ilikuwa ni Kariakoo Derby dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulichezwa uwanja wa Mkapa. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 0-1 Yanga. Fadlu alishuhudia timu hiyo ikijifunga bao kupitia kwa beki Kelvin Kijili. Ukiweka kando kupoteza mchezo mmoja, mchora ramani Fadlu ameshuhudia timu hiyo ikiambulia sare moja, ilikuwa uwanja wa KMC. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 2-2 Coastal Union ya Tanga. Kwa upande wa ligi wakiwa ni namba 1 pia, mpanga mipango Fadlu kwenye anga la kimataifa kwenye mechi 6 za hatua ya makundi, mipango yake ilijibu kwa kugota nafasi ya kwanza wakiwa wamekusanya jumla ya pointi 13 kibindoni. Katika mechi 6 ambazo alicheza, kila waliposhuka uwanjani wachezaji wa Simba walikuwa wakifunga, iwe ugenini ama nyumbani, jambo ambalo limeongeza hali ya kujiamini licha ya makosa ya safu ya ulinzi inayoongozwa na Che Malone kuruhusu mabao 4 kufungwa. Kama ukipata nafasi ya kuangalia na kufuatilia mabao ambayo Simba ilifungwa kwenye anga la kimataifa, yote yalitokana na safu ya ulinzi kukosa umakini katika kukamilisha mipango yao, jambo ambalo likawa gumu kwa mlinda mlango Musa Kamara. Safu ya ushambuliaji ya Simba ni mabao 8 ilifunga kwenye mechi hizo 6, na kinara wa utupiaji ni kiungo mshambuliaji Kibu Dennis ambaye katupia mabao 3 katika anga la kimataifa. Mabao yote alifunga uwanja wa Mkapa. Mabao mawili Kibu Dennis mkandaji aliwafunga Fagsen na bao moja aliwafunga Constantine, zote kutoka Uarabuni, ambapo mechi hizo zote zilikuwa na ushindani mkubwa na Simba ilishinda mabao 2-2 dhidi ya Fagsen, ilishinda mabao 2 na dhidi ya Constantine ilishinda mabao 2, bao moja likifungwa na Leon Ateba. Kocha Fadlu ameweka wazi kuwa kikubwa ni ushirikiano na malengo ilikuwa ni kupata ushindi kwenye mechi ambazo walikuwa wakicheza, jambo ambalo liliojibu katika mechi zao kutokana na ushirikiano ambao upo ndani ya kikosi. Kila mchezo ambao tunacheza kwetu ni muhimu kuona tunapata ushindi na tumekuwa tukishirikiana kila mara. Kikubwa ni kuendelea kuwa kwenye mwendelezo mzuri. Tunaamini kwamba kazi bado ipo.
Katika mechi 21 ikiwa ni 15 za ligi na 6 za hatua ya makundi, ushindi kwa Fadlu ni kwenye mechi 17, sare ilikuwa ni mechi 2 na kupoteza mechi 2 pia. Kwenye ligi alipata ushindi mechi 13, sare 1 na kupoteza mchezo mmoja. Katika anga la kimataifa hatua ya makundi, ushindi ni mechi 4, sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Kibindoni wamekusanya pointi zao 13 wakiwa ni vinara katika anga la kimataifa. Kazi kubwa kwa sasa ni kwenye hatua ya robo fainali, ambapo hesabu kubwa kwa timu hiyo ni kuona kwamba inatinga kwenye hatua ya nusu fainali ili kuandika rekodi nyingine, kwa sababu katika anga la kimataifa Simba imekuwa na mwendelezo wa kugotea hatua ya robo fainali, jambo ambalo limekuwa likiwaudhi baadhi ya mashabiki, huku viongozi nao wakiweka wazi kuwa wanahitaji kuona timu hiyo inatinga hatua ya nusu fainali na ikiwezekana kutinga fainali na kutua kombe hilo kubwa Afrika. Fadlu Davids amekuwa ni muumini mkubwa kwa vijana, ambapo katika timu ya Simba kinara wa utupiaji wa mabao ni Jean Ahoua ambaye huyu ni kiungo mshambuliaji mwenye jumla mabao 7 na ametoa pasi 5 za mabao katika mabao 31 ambayo Simba imefunga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbali na Ahoua, pia Leonel Ateba ambaye huyu ni kiongozi katika safu ya ushambuliaji, yeye katupia jumla mabao 5 ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu wa 2024-25 ukiwa ni msimu wake wa kwanza kuwa ndani ya kikosi hicho ambacho kinapambana kutua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo lipo mikononi mwa Yanga inaonolewa na kocha mkuu Sead Ramovic. Ipo wazi kwamba Simba kwenye eneo la ushambuliaji bado haijawa na washambuliaji hatari, ndio maana imekuwa ikiwatumia mara kwa mara viungo kwenye eneo hilo, kwa sababu Mukwala ambaye alikuwa anatajwa kwamba atakuwa ni mshambuliaji namba 1 ndani ya kikosi cha Simba bado hajaonesha ubora wake katika mechi za ushindani licha ya kupewa nafasi za kucheza kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mabao 4 Mukwala amefunga akiwa ni namba 2 kwa washambuliaji wenye mabao mengi, na kinara wa utupiaji kwa washambuliaji ni Leonel Ateba ambaye ana mabao 5, na katika hayo mabao 5 matatu alifunga kwa mkwaju wa penati. Hivyo mwamba huyu amekuwa ni imara katika mapigo huru ndani ya kikosi cha Simba. Fadlu Davids Disemba 2024, kutokana na kupata ushindi kwenye mechi za ligi ambazo aliziongoza katika kikosi cha Simba, aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya kocha bora wa mwezi Disemba akiwa pamoja na mwamba kabisa kutoka kikosi cha Yanga Sead Ramovic pamoja na kocha wa Azam Rachid Taoussi. Mwisho tuzo hiyo ilikwenda mikononi mwa kocha wa Yanga ambaye alitoa tuzo hiyo kwa Desemba 2024. Hivyo bado kazi inaendelea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kwenye kombe la Shirikisho Afrika, Simba ipo ndani ya hatua ya robo fainali ikiwa na kazi ya kufanya kusaka ushindi katika mechi zake. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.